Na kusalimu kupitia jina kuu la Bwana Yesu, jina linalookoa na kuponya. Naitwa Pastor James Mabula, mchungaji kiongozi kanisa la TAG Mji wa Makimbilio, Kionda Azimio au Tushikamane. Napenda kushare na wewe somo linaloitwa upole. Maana kwa muda mrefu nimekuwa nikijiuliza upole ni nini? Nikagundua watu wana tafsiri tofauti ya kuhusu upole. Maandiko yanasema tunapaswa kuwa wapole. Biblia inatutaka tuwe wapole. Ukisoma Mathayo sura ile ya 10 na mstari ule wa 16, Yesu anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 pale. Pia tunaona maandiko yanaweza kutuongoza yanayozungumzia habari ya upole. Twende pamoja muda huu, fungua Galatia sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 22 pale. Nitaenda kusoma. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wagalatia hii nitarudi zaidi katika mstari wa 23 unaosema upole, kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na Mathayo, Yesu mwenyewe anasema, tazama na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, basi iweni wapole. Yesu anasisitiza kwamba ni mpole. Sasa kumekuwa na tafsiri mbalimbali zisizo sahihi na kuhusu upole. Watu wengine huzani mtu ambaye ni mzito kuongea ya kwamba ni mpole, au mtu mkimya mwenye asili ya kuzaliwa ya uzito wa kuongea ni mpole. Mtu wa design hiyo amekuwa akipewa tuzo ya upole. Watu wengi wametunikiwa tuzo ya upole kwa sababu tu hawapendi kuongea, au wana asili ya kigugumizi, au wana kiasili si waongeaji sana. Lakini mtu ambaye ni mwepesi wa kuongea, anaongea kirahisi, sio mtu wa kuficha hisia zake, anahesabika kwamba huyo mtu sio mpole. Sasa je, upole ni nini? Upole ni nini? Ili tuweze kupata tafsiri ya upole, tuangalie watu wawili katika Biblia ambao ni mfano na kielelezo kuhusu upole. Mtu wa kwanza katika Biblia ambaye anatajwa ni mpole ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni kielelezo kizuri cha kuhusu upole. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na wa 30 pale. Maandiko yanaeleza vizuri kuhusu Yesu kwamba alikuwa ni mpole. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka wa 30 tunaweza tukasoma. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Yesu anatoa tangazo kwamba watu wote waende kwake, na sifa yake kuwa anayoitaja anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa Yesu anatangaza kwamba yeye ni mpole. Je, kwa kutangaza tu yatosha kuamini kwamba yeye ni mpole? La hasha. Maisha yake na utendaji wake, maisha yake kila siku ndio yanayotupa picha, yanayotuthibitishia kwamba Yesu alikuwa ni mpole. Haleluya. Haya, mtu mwingine ambaye katika Biblia tunaweza tukamuona, maandiko yanatuambia alikuwa ni mpole ni Musa. Musa, maandiko yanasema alikuwa ni mpole. Hesabu sura ya 12 na mstari wa 3. Kitabu cha Hesabu Kitabu kile cha Hesabu kilichoandikwa na Musa mwenyewe, sura ile ya 12 na mstari wa 3. Maandiko yanasema, basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Biblia inamtaja Musa ya kwamba alikuwa ni mtu mpole kuliko wanadamu wote juu ya uso wa nchi. Sasa tunaposoma habari za maisha ya Yesu na tunapomsoma Musa, tunaweza kupata tafsiri ya upole ni nini. Kupitia Musa tunaweza tukajifunza ya kwamba upole ni nini, tafsiri ya upole ni nini. Kuna tafsiri nyingi za upole, lakini leo nizungumze tafsiri moja ya upole ambayo utaweza kunielewa kwa haraka. Upole ni matumizi sahihi ya mamlaka ulionayo. Upole ni uwezo wa kumzuru mtu ambaye umemzidi uwezo, lakini usiutumie uwezo wako ule kumzuru ukamwacha. Yaani upole ni kwamba una uwezo wa kumzuru mtu, lakini usimzuru kana kwamba una uwezo, na ulikuwa una uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuje kwa Yesu. Yesu katika maisha yake hapa duniani yanaonyesha ni upole, kwa sababu alikubali kutotumia mamlaka yake na uwezo wake wa kuwazuru wale watu waliokuwa wanamdhihaki, wale watu wabaya. Hatimaye anakubali kwa hiari yake mwenyewe kukamatwa, kuzihakiwa, hatimaye kusulubiwa, na alikuwa na uwezo. Maandiko yanasema, Yesu anasema alipotaka kusaidiwa na Petro akasema, Petro, usifanye hivyo, ninao uwezo wa kuomba Baba akaniletea kikosi cha malaika. Yesu anasema alikuwa na uwezo wa kumwomba Mungu akamletea kikosi cha malaika kikawazuru wale waliokuwa wanamdharau na kumbeza, na hatimaye wakamkamata wakamsulubisha, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Yesu anaposema njoni kwangu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, anaonyesha kwamba yeye ni mpole kweli, maana hakutumia mamlaka yake na uwezo wake vibaya. Kwa tafsiri halisi ya upole ni kutokutumia mamlaka ulionayo vibaya au uwezo wako kuzuru kiumbe kingine ambacho unakizidi uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukija upande wa Musa, kwa nini maandiko yanasema Musa ni mpole na ni mfano ambao tunamuiga yeye kwamba ni mpole? Musa wakati anawaongoza wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, ilifika mahala Israeli wakawa wananungunika sana, ikafika mahala Mungu akawachoka wana wa Israeli. Mungu alipowachoka wana wa Israeli, Mungu akamwambia Musa, nitawafuta wana wa Israeli, nianze kizazi kipya kupitia wewe. Kwa kuwa Musa ni mpole, Musa anawaombea rehema wana wa Israeli, anasema Mungu usifanye hivyo, usiwateketeze hao watu. Anamsihi Mungu awarehemu wana wa Israeli. Angelikuwa ni mtu mwingine angesema hii ni fursa, hii ni fursa hii. Unaona? Ingekuwa ni mtu mwingine angesema hii ni fursa sasa ya kuinuliwa, hii ni fursa ya kuanzisha taifa lingine kupitia mimi Musa, likaitwa taifa la Musa. Lakini kwa sababu Musa alikuwa ni mpole, anawaombea rehema taifa la Israeli. Ndio maana Mungu anasema hakukuwa na mwanadamu mwingine mpole chini ya jua zaidi ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Kwa hiyo upole ni matumizi sahihi ya mamlaka ulionayo. Upole ni kuwapa wengine nafasi na kujishusha wewe. Upole ni uvumilivu. Upole ni kuchukuliana na watu. Upole sio uvivu wa kuongea. Upole ni katika kutenda, ijapokuwa pia ni katika kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upole ni katika kutenda, ijapokuwa pia ni katika kusema. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 7, kitabu Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa 7 pale tunakuta story ya Daudi na mtoto wake Abisalomu, ambaye Abisalomu aliamua kumpindua baba yake na kuchukua ufalme. Akachukua nusu ya ufalme wa baba yake. Baba yake anawaagiza majemedari wa jeshi la Israeli wanapoenda vitani, anawaambia kamtendeeni yule kijana Abisalomu kwa upole. Kamtendeeni yule kijana Abisalomu kwa upole. Wafalme wa Samueli wa pili sura ya 18 na mstari wa 5 pale inazungumzia hivyo, lakini pia Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 7 anasema kamtendeeni yule kijana Abisalomu kwa upole. Kwa hiyo upole ni kutenda na sio kuwa mvivu au mzembe wa kuongea au mzito wa kuongea. Kwa hiyo kumpa mtu tuzo ya upole kwa sababu ni mkimya, kakaa kimya, si sahihi. Lakini tunamhesabu mtu kwamba ni mpole katika kutenda. Je, matendo yake hayawaumizi watu wengine? Je, matendo ya huyu mtu yanagusa namna gani maisha ya watu wengine? Kwa hiyo upole ni katika kutenda, namna gani unavyotenda hauumizi watu wengine, hawaumizi watu wanaokuzunguka, waumizi watu unaoishi nao, waumizi wale watu ambao umewazidi vitu vingi, watu uliowazidi mamlaka, uliowazidi uwezo, umewazidi pesa, umewazidi kitu. Matendo yako je, ni ya upole? Kwa hiyo tunaposema upole, Mungu anapotaka tuwe wapole, anataka tuwe wapole katika kutenda, matendo yetu yawe ya upole. Ijapokuwa pia maneno pia yanahitajika kuwa ya upole. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nihitimishe kwa kusema, kwa kuelezea, nihitimishe kuelezea faida za kuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mpole kuna faida ambazo utazipata katika ulimwengu huu na katika ulimwengu wa baadaye. Faida ya kwanza, Mungu atakuwa karibu na wewe unapokuwa mpole. Ukiwa mpole, Mungu anakuwa karibu na wewe. Maandiko yanaweka wazi kwamba Mungu alikuwa karibu na Musa sana. Anamwambia Aroni na dada yake Miriam kwamba nitasema na Musa waziwazi, Musa ataiona sura yangu. Musa nitazungumza na yeye kama anavyozungumza na mtu kama binadamu anavyoweza kuzungumza na rafiki yake. Kwa hiyo Mungu anampa hiyo fursa Musa ya kuzungumza na yeye moja kwa moja na kuiona sura yake kwa sababu ya upole wake. No. Unaposoma Zaburi ya 147 na mstari ule wa 6 na pia Zaburi ya 149 mstari wa 4, kuna maandiko. Tuone maandiko haya yanasemaje juu ya upole. Zaburi ile 147:6. Zaburi 147:6 inasema, Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Kwa hiyo Bwana anawategemeza wenye upole. Kwa hiyo ukiwa mpole unakuwa karibu na Mungu. Ukiomba anakusikiliza, ukilia anakusikiliza na atakutegemeza. Ukiwa na shida atakutegemeza, atahusika na mahitaji yako ya kila siku kwa sababu wewe ni mpole. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kuwa karibu na mpole, ya kuwa mpole. Na faida ya kwanza ni kwamba Mungu atakuwa karibu na wewe. Zaburi ya 149 mstari wa 4 nayo inasema hivi: kwa kuwa Bwana awarizia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Kwa kuwa Bwana huwarizia watu wake, huwapamba kwa wenye upole kwa wokovu. Mtu ambaye ni mpole, Mungu humpa wokovu. Wokovu katika mambo mbalimbali, wokovu katika ziki, katika mashutumu, katika ziki za aina mbalimbali. Mungu lazima akupe wokovu katika mahitaji yako. Mungu akupe wokovu. Wokovu si katika kusamehewa dhambi tu, lakini hata katika mapito Mungu hutoa wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa mpole unapata faida hii, Mungu anakuwa karibu na wewe na atakusaidia. Faida ya pili ya kuwa mpole. Faida ya pili ya kuwa mpole nayo ni hii. Utapata Nimetumia lugha ya kisasa zaidi ya kwamba ukiwa mpole utapata connection na madili mbalimbali hapa duniani. Maana yake ni nini? Kama wewe utakuwa ni mpole na jamii ikakutambua kwamba wewe ni mpole, watu watakushirikisha mambo mbalimbali. Watakapokushirikisha mambo mbalimbali, hutapata shida, utapata madili ya kazi, utapata msaada, maana jamii itakukubali wewe kwa sababu ya upole. Mtu wa Mungu, nina mambo mengi ya kusema kuhusu upole, lakini kutokana na muda, siku ya leo niishie kwa mambo haya machache. Ni kutoa wito kwamba Mungu anataka uwe mpole. Tunaposoma Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 5, Mungu anatoa wito kwa watu wote, anasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Kwa hiyo ni agizo la Yesu Kristo ya kwamba upole wetu ujulikane na watu wote. Mungu anataka uwe mpole na upole wako usijulikane na familia yako tu, upole wako usijulikane na mtaa wako tu, upole wako usijulikane katika nyumba ya ibada kanisani tu, lakini watu wote kila mahali watambue kwamba wewe ni mpole. Mtu wa Mungu, ni agizo. Mungu anakutaka uwe mpole. Kwa dakika moja hii naomba nikuombee, Mungu akubadilishe maisha yako, akupe roho ya upole uweze kufanikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu mikononi mwako, ukamsaidie kupitia Roho Mtakatifu, akazalishe roho ya upole ndani yake, roho ya kiburi na majivuno na kujisifu, roho ya kiburi na kujiinua ikatoke ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, msaidie mtazamaji huyu, msaidie mtoto wako huyu aweze kuwa mpole, maana kwa kupungukiwa na upole maisha yake yamekuwa ni magumu. Kwa kupungukiwa na upole ameingia katika uhitaji wa kutengwa na jamii. Baba, msaidie aweze kujitambua. Na kushukuru Bwana Yesu, maana umesikia. Nawe ndugu mtazamaji na msikilizaji, hebu sema amen hapo ulipo na ujifunze kubadilika kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.